Sasa hamjawahi kumsikia Sister Wina na sister mwingine atajitambulisha. Nadhani sister ongea ametoka wapi na alimaliza lini hapa. Sasa atasema jina lake vizuri, atamtambulisha mwenzake, kila mmoja atajitambulisha ili msikie sauti yao. Alafu Jumapili nadhani sister tuwakaribishe na kuwapongeza kwa sio vitu vikubwa, tumshukuru Mungu pamoja. Nadhani baada ya hapo tutaingia kipindi cha Kwaresma. Hivyo misa tufanye saa ngapi siku hiyo sister, ili tujipange? Jioni, tutakuwa jioni hapa. Sasa habari njema ndio hiyo. Form 6 mtacheza kesho, mkichoka Jumapili jioni tutakutana hapa. Sasa tuwasikilize dada zenu.
Kristo tumaini letu. Kwa jina Sister Nadia Thomas Kimario, ni mzaliwa wa Rombo Kiraeni. Na furaha sana kuwaona na kuwa pamoja nanyi, na pia nafurahi sana kwangu utume wangu wa kwanza katika shule ya wasichana Idigogachi. Naombeni ushirikiano wenu.
Mapendo daima. Naitwa Sister Wina Steven Ligwa kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, lakini kwa sasa ni mwanashirika wa shirika la Masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro. Kwanza namshukuru sana Mungu kwa kuwa yeye ni mwema kwangu. Yaani sijafika sana mahali ambapo nimetamani kufika, lakini hata hapa naona ni mkono wa Mungu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa sababu mimi nilikuwa kama ambavyo nyie mmekaa hapa hivi, yaani miaka hiyo mitatu iliyopita tu minne, nilikuwa hapa kama mwanafunzi kama ninyi, na sio kwa miaka miwili tu ya advance, kuanzia form 1 mpaka form 6. Form 1 nilianza 2015 na kumaliza 2018, then 2019 mpaka 21 nikasoma form 5 na 6. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuwa yeye ndo alinilinda na aliniongoza na akanisaidia kwenye masomo yangu, nikasoma na nikafanya vizuri, na hatimaye akanijalia chembe na mbegu ya wito, nikaamua kujiunga na shirika la Masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro. Na basi tarehe 2 mwezi wa pili juzi nikaweka nadhiri zangu za kwanza. Lakini pia namshukuru sana Father kwa sababu kuanzia nimeanza kidato cha kwanza mpaka cha sita, yeye ndo alikuwa padri wetu mlezi. Alikuwa akitupa huduma mbalimbali za kiroho na mafundisho mbalimbali ambayo kupitia hayo mimi ndo yalinisaidia na yakanichochea katika wito wangu mpaka nikafika nilipofika. Lakini pia ninashukuru sana jumuiya ya masista pamoja na masista wanafunzi kwa sababu wao ndo walinielekeza na wakanionyesha njia, pita hapa, pita kule, pita huko. Nikafanya hivyo na hatimaye nikafikia wito wangu. Na hata nilipokuwa malezini daima walinikumbuka kama mtoto wao. Kila walipofika pale walinisalimu na kunitakia matashi mema mpaka hivi leo nimefika hapa nilipo. Kwa hiyo masista nawashukuru sana, Mungu awabariki. Nawashukuru pia walimu pamoja na brother kwa sababu wao walinifundisha kuanzia form 1 mpaka 6. Walimu walionifundisha ni hao hao mnaowaona. Brother alikuwa anatufundisha Bible na kwaya, lakini pia walimu kila mmoja kwa somo lake, kila mmoja katika nyanja yake. Wengine tulikutana kwenye uongozi, kwenye vitengo mbalimbali. Basi wote popote pale walipo na ambao hawajafika leo, Mungu awabariki sana na aendelee kuwasaidia. Cha muhimu ninachotaka kuambia wadogo zangu, hamna kitu kigumu kwenye dunia hii. Hata kama unaona jambo hili naona sitaweza au sitafika, simamia kile ambacho unakitamani, na ukimwomba Mungu, Mungu atabariki malengo yako na utafikia.
Kuna wakati kwenye masomo, kwa kifupi tu, yani mimi maisha yangu ndio maana huwa napata nikipata nafasi kuongea na watu nawaambia, kwa sababu naona mkono wa Mungu umenitendea. Kuna wakati nikiwa kidato cha tano na cha sita, kuna wakati yani nilikuwa naona masomo hayaendi kabisa. Nilikuwa naona hapa siwezi. Hata wale ambao wamesoma hapa enzi hizo mlikuwa mnatuona advance, mambo hayakuwa mazuri zaidi. Lakini wewe kwanza nyie mshukuruni sana Mungu kwa sababu mazingira sasa yameboreshwa zaidi, walimu wameongezwa na yani vitu vya ziada naviona huko shuleni kwenu. Kwa yani kwa mfano enzi hizo sisi tulikuwa tunasoma watu 22 tu form 5 na 6, tulikuwa darasa letu tulikuwa 22. Wa nyuma yetu walikuwa 30. Na hatukuwa na mtu mbele. Yani si ndio tulikuwa form 6 ya kwanza. Nyie mna bahati kwa sababu you have someone to look forward. Waliopita walifanya nini na sisi tufanye hiki. Mnafanya, na ndio maana sasa hivi matokeo yako vizuri. My mock ya form 6, si hata nyie mmefanya mock tayari? Bado? Tayari. Wala msiogope. Yani matokeo vyovyote yalivyokuja, you can change them. Matokeo niliyopata mimi form 6 NECTA niliyatengeneza ndani ya miezi 4. Nawaambia mbele yenu. Kwa sababu before there tulikuwa sawa tunasoma na shule nyingine walikuwa wanatusimulia, oh nimesoma, yani nyingine nimepata 2, chemistry nimepata 10. Tunawashangaa, why should you get 2? Kwa nini upate 2? Kwa nini upate 10? Lakini kumbe walikuwa wakikaziwa mitihani na ilikuwa inasahihishwa kwa ukali zaidi ili wasome zaidi. To our side, kwa sababu ndo ilikuwa mwanzo, haikuwa sana yani hivyo. So nilikuwa nasoma napata 8, napata 6, naona kabisa maisha ya advance yanawezekana hata bila kusoma. Kumbe it was not like that. Tumefika tukafanya mock. Sasa hiyo mama zao ndo alikuwa anaingia sasa kupokea shule. Akaja Januari akakutana na matokeo yetu ya mock. Kulikuwa na division 3 easy tu, easy tu. Yaani nakwambia ili ujue kwamba maisha yanawezekana na hicho ambacho unacho sasa hivi ukiamua kukisimamia hata kama ni kwa dakika moja utafika. Sio kwamba zilikuwa division 3 mbili afu nyingine ni 1 na 2. Nadhani nikisema hivyo mnaelewa yalikuwaje. Kwa hiyo ndio hivyo. Zilikuwa mmoja alikuwa anasoma HGE, alikuwa anaitwa Jacqueline Raj, na mwingine wa PCB, mmoja tu ndo alibahatika kupata division 3. Wengine wote tulikuwa yeah. Sasa lakini after there walimu walikuwa wanajitahidi kweli, someni someni someni, lakini sisi tulikuwa tunaona life is not, sio yani sio ngumu sana. Kwa hiyo kile ambacho mwalimu alikuwa anafundisha ndio hicho hicho tunabeba. Tunapoambiwa si nenda kachukue Chan, sio Oxford, sio wakina Unga, kina nani, tunaona kama vile yani hata ukichukua unafunua tu unapita unasema this navijua vyote. Lakini mock ilitufundisha. Yaani baada ya yale matokeo kutoka tukaitwa hapa siku baraza tukaambia hivyo hivyo hivyo. Tukaamua sasa we have to change. Tubadilishe attitude yetu towards masomo. Tukaamua tukabadilika. Matokeo yetu ya NECTA yalivyokuja yalikuwa vice versa. Yaani hizo mbili zilizopatikana ndio zilikuwa za mwisho. Wengine nyingine zote zilikuwa 1 na 2. Kwa hiyo yani hata kwa miezi 4 ile ndo tukatengeneza matokeo ya namna ile. Hayakuwa mabaya sana, lakini hata nikifikiria leo nikikaa nika analyze nasema hayo hayakuwa matokeo yangu. Lakini hata hicho nilichokipata namshukuru Mungu kwa sababu kwa hali mbaya iliyokuwa nyuma ingeendelea hivyo sijui kama ningekuwa hapa leo. So we form 6, we form 4, we form 2, we form 1, form 3, form 5, hujachelewa. Na hata kama unaona huwezi, pambana. Yaani kuna wengine tunapata matokeo fulani tunasema oh hapa basi this is the end. No, hakuna mwisho wala hakuna kukata tamaa. Ukiweka juhudi na ukasali ukamwomba Mungu akusaidie, utafika tu na kile ambacho unakitamani utakifikia. Though unaweza ukaambiwa kweli huwezi au nini, lakini stand on your goals. Those days Sister Chao alikuwa anatuambia make your own legacy. Unaacha legacy gani hapa duniani? Nadhani mpaka leo anawaambia. Struggle, pambana, yani okay. Pambana, hakuna kitu kinachoshindikana. Walimu mlionao ni walimu wazuri sana.
Kwenye magorofa, madomu mnakaa kwenye cubes, wengine wanalala kwenye halls. Hata sasa hapa akiwashuhudia kiraini ni hivi. Basi use that chance kwa sababu mazingira ulionayo ni mazuri. Pambana na msali, mnapata nafasi ya kwenda misa, msiichezee. Salini, muombeni.